Naam, habari gani mtazamaji wa Ndalini Media popote pale ulipo, tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka katika hapa viwanja vya Sabasaba. Bado tupo katika mfululizo wa kuendelea kile ambacho kinajiri katika viwanja hivi na bado tupo ndani ya banda la Wizara ya Fedha. Mimi naitwa Richard Steven na moja kwa moja nikupeleka katika kitengo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kitengo hiki kipo ndani ya Wizara ya Fedha. Kinafanya nini? Majukumu yake yapi hasa ya kimsingi na kwa namna gani kitengo hiki kinakutana na wananchi moja kwa moja? Twende tukasikiza wataalamu hapa, wao watatuambia nini hasa majukumu ya kitengo hiki.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Enoki Damian Kiberege, mimi ni mchumi mkuu kutoka Wizara ya Fedha, kitengo cha ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Tunaposema idara kitengo cha ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi tunamaanisha nini? Hiki ni kitengo ambacho kinapatikana ndani ya Wizara ya Fedha.
Na
Na kitengo cha au ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi ni makubaliano ya kimkataba baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, ambapo sekta binafsi anakuja kutekeleza majukumu ambayo kimsingi yalipaswa kutekelezwa na serikali.
na
Na katika kutekeleza majukumu hayo, sekta binafsi yeye atalipwa au atapata fedha zake au atarudisha gharama ya kufanya investment, Kufanya uwekezaji kwa njia mbalimbali.
uwekezaji. Na
Moja, kwa kutoza ile huduma ambayo anaitoa kwa mwananchi moja kwa moja. Na jambo la pili, maanake anaweza kurudisha hiyo fedha yake kwa kulipwa hiyo fedha na serikali.
Na
Na atalipweje hiyo fedha na serikali? Maanake serikali itatenga fedha kwenye bajeti yake ya kawaida na kumlipa yule mwekezaji, au huyo mwekezaji anaweza kupata malipo yake kwa njia zote mbili, kwa kutoza ile huduma ambayo anaitoa kwa wananchi, pia kupata fedha kutoka kwa serikali. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu moja ya majukumu ya serikali muone ni kutoa huduma kwa wananchi, na majukumu makubwa ya mwekezaji yeye kazi yake kubwa yeye ni kutengeneza faida.
Tengeneza faida.
Kwa hiyo sasa serikali inaangalia mwekezaji kama amewekeza pale fedha zake na anatoza huduma, maanake lazima atoze kile kiasi ambacho mwananchi anaweza akafanya nini, anaweza akamudu. Kama kiwango ni kikubwa, maanake serikali lazima iingilie kati, itasema bwana, wewe unatakiwa utoze kiasi hiki na kiasi kingine mimi nitakupatia. Hapo tunasema kwamba serikali inatoa ruzuku katika ile huduma.
Ni yapi hasa ni majukumu ambayo kitengo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi inayafanya?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Bwana Fredrick Sanga, ni mchumi kutoka kitengo cha PPP ambacho kipo chini ya Wizara ya Fedha. Kitengo cha PPP kimepewa jukumu la kusimamia sera, sheria, kanuni na miongozo yote inayohusiana na miradi ya PPP ambayo inahusika kwenye kutekeleza hiyo miradi ya maendeleo kwa utaratibu wa PPP. Lakini pia kitengo cha PPP kinaandaa sheria, kanuni ambazo zinaenda kutumika kwa watumiaji wote, wadau wote wanaohusika na miradi ya PPP katika kutekeleza miradi ya maendeleo.
Ni yapi hasa majukumu ya kimsingi ya kitengo hiki?
Jukumu kubwa la kimsingi la kitengo cha PPP ni kusimamia kikamilifu sera, sheria pamoja na kanuni na kuandaa miongozo mbalimbali ambayo inahusika na miradi ya PPP.
Naam, mara baada ya kuiandaa hizo sera, nini kinachofuatia na mpaka kufikia wananchi?
Kuna wadau mbalimbali ambao ni wadau wakubwa kwenye hii eneo la ubia kati ya sekta umma na sekta binafsi. Kwanza, mamlaka za serikali ndio watumiaji wakubwa wa sheria hizi, lakini pia wadau sekta binafsi pia wanahusika katika kutumia sheria hizi, kanuni pamoja na miongozo pale ambapo wanaandaa na kutekeleza miradi hii ya PPP.
Naam, jitihada za serikali ni zipi katika kuhakikisha inaimarisha PPP baina ya sekta zote mbili?
Serikali imekuwa ikifanya juhudi na ikitoa jitihada mbalimbali katika kuhakikisha kuwa sekta binafsi inashiriki kwenye kutekeleza miradi ya maendeleo. Jambo kubwa ni kutengeneza mazingira wezeshi ambayo yanasaidia sekta binafsi kuweza kushiriki katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na jambo kubwa ambalo serikali imelifanya ni katika sheria ya PPP imejaribu kutoa incentives ambazo zinasaidia kwa sekta binafsi kuweza kushiriki kwenye miradi ya maendeleo. Hii imerahisisha na kuweka mazingira wezeshi ambapo kwa sasa mwamko ni mkubwa kwa sekta binafsi, imekuwa na ushiriki mkubwa kwenye maeneo mbalimbali ambayo yanahitaji ushirikiano kati ya serikali na sekta ya umma.
Namna nikushukuru sana. Shukrani sana. Na mtazamaji wetu popote pale ulipo, kuna sababu za kukosa za kufika katika banda hili la Wizara ya Fedha na kuzunguka katika taasisi mbalimbali ili kujionea yale mengi mazuri ambayo imeyaleta katika maonesho haya ya 49 ya biashara ya Sabasaba. Na mtazamaji wetu, bado tupo ndani ya banda la Wizara ya Fedha na sasa tupo katika Benki ya Maendeleo TIB. Tutakuwa na mtaalamu hapa atatuambia majukumu ya benki hii na kwa namna ambavyo anafanya kazi zake kimsingi kabisa. Na mkaribu, tuambie jina lako na cheo chako, lakini pia nakwenda moja kwa moja, mtu akisikia Benki ya Maendeleo ya TIB, benki hii ina majukumu gani hasa yake ya kimsingi inayofanya?
Asante sana. Kwanza jina langu ninaitwa Hildebrand Ezekiel Shayo, ni meneja wa mipango, ufuatiliaji na tathmini wa benki. Na jukumu kubwa la benki ya TIB ni benki ya kisera ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha, na jukumu lake kubwa ni kutoa mikopo kwenye miradi ambayo inaenda kuleta developmental impact. Tunatoa mikopo kwa watu binafsi, sekta binafsi, na vile vile tunatoa mikopo kwa taasisi za serikali. Na mikopo hiyo inategemea na andiko lililoandikwa na linaloletwa kwa ajili ya kuombewa mkopo. Sekta ambazo tunatoa mikopo ni pamoja na sekta ya kilimo kwa kupitia dirisha letu la Kilimo Kwanza, kuna sekta ya uzalishaji, kuna sekta ya viwanda, kuna sekta ya uchimbaji wa madini na sekta ya gesi na sekta nyingine ambazo zinaletwa na wajasiriamali wadogo wadogo tunawaita SME. Sasa hizo tunategemea sasa huyo SME ana mradi kwenye eneo gani, lakini kama miradi ile inakidhi viwango vya kupewa mikopo, then tunafanya tathmini na tunawapa mikopo yao ambayo inaendana na ukubwa wa mradi wenyewe ili waweze kurudisha.
Naam, nikushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani. Na Benki ya Maendeleo TIB, miongoni mwa sera zake pia kubwa ni pamoja na masuala mazima ya uwekezaji. Ni kwa namna gani Benki ya Maendeleo TIB pia inasimamia uwekezaji ambao unaboresha mazingira ama nishati safi?
Kama mnavyofahamu kwamba Benki ya Maendeleo TIB ni benki ya serikali, lakini pia ni benki ya kisera ambayo moja ya jukumu lake kubwa ni kutoa mikopo katika kuchagiza ukuaji wa uchumi ndani ya nchi, lakini la pili ni kusimamia fedha za uwakala. Kwa hiyo katika zoezi zima la kusimamia fedha za uwakala tunafanya mradi ambao tumekuja nao hapa Sabasaba kwa ajili ya kuonyesha wananchi, ambao unajihusisha na nishati safi ya kupikia, na katika mradi huo tumekuja na majiko safi ambayo yanatumia nishati ya kupikia ambayo inaitwa ethanol. Kwa hiyo kama Benki ya Maendeleo katika sera yake moja ni ya kusaidia ukuaji wa maendeleo katika nchi, na kama mnavyofahamu katika nchi kuna utekelezaji ambao ni wa miaka 10 katika kuboresha wananchi kupata nishati safi ya kufikia ndani ya miaka 10 mpaka 2034. Kwa hiyo kama Benki ya Maendeleo ilivyokuwa na tija, kwa hiyo tunaendelea kufanya mradi huo, lakini mradi huo tunafanya tukishirikiana na UNIDO na ambao ni Umoja wa Mataifa wa Maendeleo ya Viwanda. Kwa hiyo UNIDO walitupa fedha kama Benki ya Maendeleo TIB kwa ajili ya kusimamia na kuhakikisha kwamba fedha hizo zinafika moja kwa moja kwa wananchi chini kwa kupata yale majiko safi ya kupikia, ambayo majiko yale katika ule mradi, kwa maana ya kwamba UNIDO inakuwa inatoa sehemu ya hela kwa ajili ya kumsaidia mwananchi, kwa maana ya kwamba inapunguza ile gharama ya manunuzi ya ile jiko kwa ajili ya kuweza kupata ile nishati na kuwa nishati safi endelevu ambayo wananchi watakuwa wanaendelea kutumia na kupunguza matumizi ya nishati ambayo sio nzuri.
Pembeni yangu hapa kuna mnufaika wa ruzuku kutoka Benki ya Maendeleo ya TIB. Kubwa zaidi, kwa nini amekuwa mnufaika? Je, na ni mradi upi hasa umemfanya yeye kuwa mnufaika wa ruzuku kutoka katika Benki ya Maendeleo ya TIB? Tupate kumsikiliza yeye, atatuambia.
Kwa majina naitwa Doreen Mtezi, mimi natokea kampuni ya Greenergy Climate Tanzania. Sisi tunajihusisha na uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi, lakini pia tunasambaza majiko yanayotumia nishati safi, majiko ya ethanol. Ethanol ambayo ni nishati safi kabisa, ni rahisi kutumia, haitoi moshi wakati wa matumizi, ni rafiki kabisa kwa afya, inapunguza uchafuzi wa hewa ndani ya nyumba, lakini pia inapunguza ukataji wa miti. Hapa nazungumzia ukataji wa miti kwenye kutengeneza mkaa au matumizi ya kuni. Kwa hiyo hii ni mradi wetu kabisa mahususi ambao unadili na hivyo vitu, kupunguza ukataji wa miti. Lakini pia tuna product zetu ambazo sasa ndizo majiko ya ethanol. Tuna majiko ya hii plate mbili, sahani mbili, lakini pia tuna sahani moja, lakini pia tuna mafuta yetu ya ethanol ambayo ndo yanatumika kwenye hili jiko. Na mafuta yetu tunayo ya lita 1, tunayo pia ya lita 3. Hii tumehakikisha kila mmoja anaweza kuyafikia kila sehemu. Tumehakikisha Dar es Salaam inapatikana ili watumiaji waweze kuyapata kwa urahisi zaidi.
Ni salama kiasi gani?
Ya, hili jiko ni salama sana kwa matumizi ya nyumbani kwa sababu hili jiko halilipuki kwanza, halitoi moshi, halichafui vyombo vyako, halichafui mazingira. Ni salama kabisa kwa afya, kwa mazingira na hata kwa mtumiaji nyumbani.